Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amar. Wassalatu wassalamu ala sayyidil bashar ash-shafi'il mushaffa'i fil mahshar sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi mattasalat aynun bin nadhar wa sami'at udhunun bi khabar. Ahibati fillah, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi waumini, karibuni tena mpokee zawadi zenu maalum kutoka kwenye mji wenu wa Lamu. Zawadi ya leo tunazungumzia katika yale mambo matatu ambayo ni misingi ya dhambi. Tumesema kiburi, lakini la pili tukasema tamaa. Wengi waloingia kwenye matatizo, walokosa neema nyingi ni kwa sababu ya tamaa yao nyingi. Tamaa inakwambia bado una siku, kumbe kifo chako kimekaribia. Ndio utaona hasara ya tamaa ndiyo ilomtoa baba yetu Adam peponi. Hakuna lingine lilomtoa Adam peponi ila kwa kuingizwa tamaa na Iblisi. Ukila mti huu utakuwa katika ufalme ambao hawajapata mtu, na vile vile utakaa milele duniani. Kwa tamaa hiyo Adam alipiga mti ule, akala matunda ya mti ule, na ndio Adam alitoka kabisa peponi na kifo chake kikarudi kuwa duniani. Epuka tamaa nyingi, kwa sababu tamaa zimewapoza wengi. Tatu, katika misingi ya mambo dhambi zote, msingi wake wa tatu alhasad, ni hasad. Hasad ni pale unapoichukia neema ya mwenzio, ukamwona Allah amemruzuku mwenzio chochote, na hapo ukamchukia. Na hasad inaweza kupatikana kwa mtu yoyote. Jamani, wana wa Yakubu ni wana wa Mtume, lakini pamoja na hivyo walipata gonjwa la hasad. Kwa hivyo haina maana kwamba wewe ni mswalina huna hasad. Waweza kuwa mswalina mkubwa na ukawa na hasad. Ukiona neema ya mwenzako sema masha Allah, tabarakallah. Usiangalie tu kwa jicho, huenda ukawa lile jicho lako likadhuru ile neema na dhambi ile ukaichukua wewe. Sema masha Allah, tabarakallah, mubarak alaik. Maneno kama haya unapoyasema, Mungu ambarikie mwenzetu, nasi atufaidishe kama alivyomfaidisha mwenzetu, kama imekuingia rohoni. Lakini usitumbue jicho lako moja kwa moja bila kumtegemeza Allah mbele yako. Hasadi ni kitu kibaya, na tabia ya hasad hatari yake ndio ilomfanya ndugu akamuua mwenzake. Tunajua watoto wa Adam kwenye Qur'ani ni kisa maarufu. Watoto wa Adam wawili, mmoja aliweza kumuua mwenzake kwa sababu ya hasad. Riwaya yenye nguvu ni kwamba waliweka qurbani, kila mmoja akachinja mnyama wake, lakini yule mmoja wake ukaja moto, ina maana ikakubaliwa ile kurbani yake, ikaunguza ile nyama ikachukuliwa. Ule mwingine hakuna chochote, huyu alikuwa kwa nini mimi sikubaliwe yangu? Na mwenzake akamtia fahamu, akamwambia innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, wakati wote Allah anakubali yani ibada za wacha Mungu. Lakini hili kwa ajili ya hasad, kuchukia ile neema ya mwenzake kukubaliwa na Allah, ilimfanya amuue mwenzake na mwisho akajuta. Ikiwa dhambi ya kuua chanzo chake ni hasad, wallahi hasad ya ua hatari. Utakuwa umebeba dhambi kubwa sana ukiwa na tabia ya hasad. Wasema kwenye mji fulani mfalme aliweka mtihani wa kujua katika watu wawili wenye tabia mbaya, hasidi na bakhili, nani mtu mbaya zaidi baina ya hasid na bakhil? Hasid ni yule anayechukia neema ya mwingine. Bakhili ni yule ambaye chake hakimtoki, hata kwa nafsi yake aweza kufa njaa na mfuko wake umejaa. Mfalme akaweka mtihani kuangalia ni nani katika hawa wawili atakuwa ni mbaya zaidi, bakhili ni mbaya zaidi au hasad. Akatangaza kwamba kesho atakayekuja kwenye ikulu yangu nampa zawadi, aje na mwenzake amemshika mkono. Wakija, yule atakayeomba chochote mwenzake yule aliyomshika mkono nitampa viwili. Ina maana ukimwambia mfalme mimi nataka gari, yule mwenzake alokuja naye atapewa gari mbili. Nataka boti, yule mwingine atapewa boti mbili.
Watu walimiminika wakachukua zawadi hizo, mwisho wakabaki watu wawili peke yao kwa mji ule, hasidi na bakhili. Bakhili asema, itakuwaje mimi nikienda nikiomba yule atapewa mbili, kwa nini nisipewe mimi hizi mbili? Na hasidi naye vile vile yuko kwenye fikra hizo, asema si heri tukose sote kuliko kuenda kumpatia na mwingine. Lakini mwisho wamebaki wawili, ikabidi waingizwe. Walipoingizwa haraka haraka, hasidi akainua mkono akasema, mfalme, mimi naombi, sema nitoboe jicho ili mwenzake atobolewe. Hivi ndivyo alivyo mbaya hasid. Hivi ndivyo alivyo mbaya hasid. Dhambi, msingi wa dhambi kubwa duniani ni misingi mitatu tumetaja miwili. La kwanza kiburi, la pili tamaa nyingi, la tatu ni hasad. Mtu anapokuwa hasid anakuwa ni mtu mbaya, na ndio utakuta Qur'ani ikashuka kutuelezea wa min sharri hasidin idha hasad. Najilinda na hasid pale atakapofanya nini? Atakapohusudu, kwa sababu ni mtu mwovu sana na jicho lake ni jicho baya. Ni lazima katika maisha yetu tujilinde na dhambi hii ya hasad. Wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam.